Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Tanzania yetu, amani kwanza. Jina langu naitwa Ayubu Joseph Sanga, Mkurugenzi Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT, Idara Kuu ya Mipango, Fedha, Uchumi na Utekelezaji. Leo nawaletea jambo zuri kwamba JMAT Taifa imekuja na mafunzo muhimu sana kwa wana JMAT, viongozi, lakini pia na watu wengine ambao si wana JMAT. Mafunzo haya yanaitwa misingi ya itifaki na ustaarabu ya JMAT, yani JMAT Protocol and Etiquette Course, JPEC. Kwa kifupi tunaita JPEC. Tunaita mafunzo ya JPEC kama kujipaki. Tunataka watu wajipaki, wawe sawa, wawe imara ili tukafanye kazi hii ambayo tumejitoa kwa ajili yake. Tunataka kufanya kazi ya uzalendo kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kudumisha amani ya Tanzania. Lakini namna gani tutaweza kufanya kazi hii kwa weledi? Tunahitaji mafunzo kwa hakika. Mafunzo gani? Ndio mafunzo haya ambayo yameandaliwa, ambayo yana vitu vitano muhimu. Mwanzo tutataka washiriki wajifunze kuhusu JMAT yenyewe, waijue Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni nini, iliundwa lini, malengo yake, dhamira yake ni nini, dira na kila kitu kuhusiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini jambo jingine katika mafunzo haya, washiriki watajifunza kuhusu itifaki ya uongozi. Namna gani tunaweza tukajua itifaki ya uongozi na mahusiano ya kikazi ili kuepuka migongano katika kazi. Tatu, washiriki watajifunza kuhusu itifaki mbalimbali kama itifaki ya mikutano, itifaki ya matukio mbalimbali, itifaki ya bendera, itifaki ya chakula na itifaki nyingine mbalimbali ambazo ni muhimu waweze kuzijua. Nne, wahitimu au washiriki wa mafunzo haya watajifunza kuhusu uzalendo, misingi, umuhimu wa uzalendo kwa nchi yao. Na mwishoni watajifunza kuhusu misingi ya ulinzi na usalama wa viongozi pamoja na misingi ya ulinzi na usalama wa taasisi zao. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kwa ajili ya mafunzo haya. Na mafunzo haya yatafanyika lini? Yataanza tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Yatafanyika katika ukumbi wa Nefaland Hotel. Nefaland Hotel ipo Manzese, Argentina. Kwa hiyo washiriki wote wanakaribishwa na ni mafunzo ya siku tatu. Kwa kifupi, mafunzo yataanza saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Hivyo washiriki kwa siku moja watatumia masaa 8 ya kujifunza, ambapo wakifika wataanza kusoma mchana, watapata chakula cha mchana, kisha wataendelea na masomo mpaka saa 11 na kuondoka. Kwa hiyo kwa siku zote tatu, manake washiriki watapata muda wa kujifunza, academic time, masaa 20. Tunaamini kwa muda huo wa kutosha wataweza kupata jambo kubwa. Jambo kubwa kwa ajili ya kutumikia vyema taasisi zao, lakini pia watapata fursa nzuri ya kuijua Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Na unaweza ukajiuliza haya mafunzo ni kwa ajili ya nani? Haya mafunzo ni kwa ajili ya wana JMAT wote, lakini pia ni kwa ajili ya viongozi wote wa JMAT na pia kwa ajili ya watu wa itifaki. Yaani tuna idara ya ulinzi, usalama na itifaki na kamati maalum za ulinzi, usalama na itifaki wanahusika katika mafunzo haya. Lakini hata watu wa taasisi nyingine wanaotaka kuongeza maarifa katika eneo hili wanakaribishwa, kwa sababu mambo haya ni mtambuka, yanahusika kwetu sote. Kwa hiyo nawakaribisha sana nyote. Mafunzo haya yameletwa kama huduma, yapo kama huduma kwa sababu gharama yake ni ndogo sana. Gharama ya mafunzo haya kwa siku hizo zote ni shilingi 150,000 tu. Narudia tena, ni shilingi 150,000 tu. Mafunzo ya kipekee kama haya kuyapata kwa shilingi 150,000 ni bahati, kwa sababu utapata mambo mengi katika mafunzo haya. Utapata pia cheti cha kipekee sana maalum ambacho kitakutambulisha kwamba wewe umebobea katika stadi hizi.
Lakini jambo jingine la ziada ni kwamba mafunzo haya yatawezeshwa wawezeshaji wa mada katika mafunzo haya watakaofundisha ni wabobezi waliofanya kazi kubwa, waliobobea kutoka katika Chuo cha Taaluma ya Polisi cha Dar es Salaam DPA, lakini pia wengine wana uzoefu kutoka katika chuo cha CFR, Center for Foreign Relations, yani chuo cha diplomasia cha Kurasini. Kwa hiyo tuna wataalamu waliobobea. Ukiacha hapo, kuna wataalamu waliobobea kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Wote kwa pamoja wataleta jambo, wataleta tofauti na kutupa uzoefu kuhusiana na mambo haya. Tunawakaribisha nyote kushiriki mafunzo haya. Ni mafunzo ambayo ni msingi na ni mafunzo ya kudumu kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Yataendelea, hayaishi leo, lakini sasa hivi ni zamu ya Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam, lakini kuna zamu nyingine ya Dodoma, kutakuwa na kanda ya Mwanza, kutakuwa na kanda ya Mtwara. Mafunzo haya kwa upande wa Dar es Salaam yatakuja tena, yatarudi tarehe baada ya miezi 6 kutoka sasa. Kwa hiyo ni fursa nzuri, fursa adhimu ya kuitumia ili kuweza kupata manufaa. Na manufaa mojawapo makubwa ni kwamba tunataka upate weledi katika kujiamini na kupata uwezo wa kuzungumza katika hadhara na katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini tunataka watu wawe na uelewa, uweze kuijua JMAT kwa kina na kuielezea katika mazingira mbalimbali. Na tutahakikisha katika mafunzo haya unapewa matini ambayo yatakuwa kwa soft copy na hard copy, ambayo itaendelea kukupa elimu endelevu. Manake hata kama baadhi ya mambo utasahau, basi utaendelea kujikumbusha na kuwa imara, ili sote tuwe na lugha moja katika masuala ya amani, sote tuwe na lugha moja katika kuijua JMAT na kujua misingi ya itifaki. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote. Nyote mnakaribishwa. Mafunzo haya yanapokea washiriki kutoka Tanzania nzima, kutoka Tanzania nzima, wana JMAT kutoka Tanzania nzima, lakini pia washiriki wengine kutoka katika taasisi nyingine. Kwa kusisitiza tu ni kwamba gharama ya shilingi 150,000 ni bahati. Taasisi nyingi zikitoa mafunzo kama haya, tena kwa kuwa na wataalamu kama hawa walioandaliwa na JMAT, gharama yake inakuwa kubwa, pengine 850,000, 650,000, lakini sisi tunasema tunahitaji watu wapate maarifa. Ni uzalendo mkubwa kwa ajili ya nchi yetu. Hatuangalii maslahi ya kifedha, tunaangalia huduma iwafikie watu, ili watu tuinuke kwa pamoja kwa ajili ya amani ya Tanzania, tukaidumishe, tukailinde na kuiendeleza. Tanzania yetu, amani kwanza. Amani kwanza, Tanzania yetu. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunisikiliza. Jina langu ni Ayubu Joseph Sanga, Mkurugenzi Mkuu, Idara Kuu ya Mipango, Fedha, Uchumi na Utekelezaji ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, JMAT. Asante sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.